Bwana, ukisikia ushabiki kwamba hauna mwisho, labda pale ambapo mauti utakapokukuta ndio huu sasa. Jana kulikuwa kuna mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika ambapo ilikuwa ni hatua ya makundi. Simba aliweza kucheza dhidi ya ASEC ya Ivory Coast na Simba aliweza kuibuka na ushindi wa mabao 3-1, mabao yakiwa kwa kimiani na Pep Osman Sako, Peter Banda, lakini pia na Shomari Kapombe. Kwa hiyo hadi dakika 90 ni kwamba Simba aliweza kuibuka na ushindi mzuri sana nyumbani, japokuwa kosa kosa zilikuwa ni nyingi sana, kina Peter Banda wakikosa magoli ya wazi kabisa. Tutakumbuka pia kuna shambulizi ambalo alilifanya Simba na Boko akapiga krosi, bahati mbaya au nzuri sana ikaokolewa na mchezaji wa ASEC, lakini wangekula hata zaidi ya 5 wenyewe wanakuambia. Sasa baada ya mchezo kukamilika, kuna picha ambayo imekuwa inasumbua sana ya mzee mmoja kwenye mitandao ya kijamii. Kabla sijaendelea, nikukumbushe hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umepitia mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram, lakini pia na hapa YouTube tukiwa tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Sasa picha hiyo moja kabisa nimeikuta kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram wa Times FM, lakini pia nikapita kwenye mitandao baadhi ya huko kwenye Instagram huko, mitandao ya kijamii baadhi huko kwenye page mbalimbali huko, na nikakutana nayo hii picha. Ni ya mzee ambaye anaonekana amenyosha mkono juu alafu kaachia vidole vitatu vingine viwili akiwa amevikunja. Alafu kupitia Times FM wenyewe wakaandika wamekula hizi, yani tatu. Lakini pia nikakutana na picha nyingine ambayo inamuonyesha mzee huyo huyo akiwa ameweka vidole hivyo hivyo akasema huyu ni mnyama bwana. Alafu ASEC ashakula tatu, tunamsubiri tena kwao. Pia nikapita kwenye page nyingine nikakutana na picha ya huyu huyu mzee, wenyewe wakawa wameandika huyu mzee bwana ni hatari, uzee mwisho Chalinze, huku kwetu Simba ni tatu. Bwana, ni picha ambayo ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Moja kati ya picha ni nzuri na inaonekana ni uwanjani, lakini inaonekana ni uwanjani kabisa kwa sababu pembeni hapa namuona mchezaji shabiki mmoja amevaa jezi ya Simba, lakini pale nyuma watu wanapiga simu wakiwa na vibe kubwa, kwamba tayari dada naye anachezea simu hapa akionyesha ni jinsi gani kwamba mambo ni mazuri. Bwana, huu ni ushabiki, na ndio maana nakwambia nilianza kwa kukwambia kwamba ushabiki hauna mwisho, labda pale tu ambapo wewe utaamua kuacha au utakapokutwa na umauti. Bwana, Simba jana imeweza kuibuka na ushindi wa hayo mabao 3-1. Ushindi mzuri sana wa nyumbani, na ni moja kati ya kitu ambacho pia wanahitaji pongezi sana, kwa sababu pia hata tukiangalia mwekezaji wao Mohamed Dewji, lakini pia bodi nzima waliweza kuahidi kwamba kila mchezo wataweza kutoa dola 100,000. Kwa hiyo michezo 6 watajivunia bilioni 1.4. Bwana hatari. Bwana Bata. Kwa hiyo jana tu wenyewe wamekula milioni 230. Hatari sana. Kumbuka hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umeweza kusubscribe kwenye channel yetu. Ikiwa bado hujafanya hivyo na ndo mara ya kwanza kabisa, huenda ikawa unapata nafasi ya kupitia mitandao yetu ya kijamii. Hii ni Facebook, Instagram na YouTube. Basi gusa maneno mekundu kwa YouTube yanayosomeka subscribe, lakini pia unaweza kutufollow Instagram na Facebook. Lengo tu ni kujipatia habari zetu. Sina la ziada. Chao.